Okay, basi nikukaribishe tena katika SISU sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza, Babu SISU alifanikiwa kuondoka na dhahabu kule Russia, Urusi, akaenda nazo mpaka katika boda la Finland. Alipovuka hakufanikiwa kuiona tena familia yake. Babu SISU alikuta familia yake tayari imeshapigwana vita. Umoja wa Sovieti waliipiga Finland, wakachukua kipande cha karibia maelfu ya hekari. Kwa hiyo kipande hicho ilikuwa pia ni sehemu ya familia ya Babu SISU. Kwa hiyo SISU ikamlazimu tena kurudi sasa upande wa Umoja wa Sovieti ili kwenda kutafuta mahali nyumba yake ilipo. Hivyo inamlazimu kuvuka mipaka kurejea mahali ambako aliacha familia yake. Nimeona nikueleweshe hilo ili uelewe kwamba tunaenda wapi, usije ukaona tu watu wanasafiri safiri. Na hili sasa ni chuma katika chuma. Uko na DJ Mjukuu Mwanambamba, sauti ya Simba Dume, sauti ya babao. Lazima tu niwafundishe adabu na niwaeleweshe. Wenyewe waliotangaza hii wanasubiri mjukuu atangaze, waangalie kazi ipo. Sasa twende turudi mwanzo kabisa ili uweze kuelewa kwamba ilikuwaje kuwaje. Babu SISU familia yake baada ya vita vikubwa, nyumba alikuwa akiishi akashtuka ghafla imehama mpaka baada ya vita vikubwa vya Finland na Umoja wa Sovieti ambayo ndio Umoja wa Urusi mpaka leo inaitwaga Umoja wa Kirusi, na mpaka sasa hivi hawaelewanagi, yani mambo bado. Hebu turudi kwanza, tuachane.